Nilikuwa na roho mimi kusikitikia mwingine ameumia au amepata jambo la kuwa ni aambiwe pole.
I had a funny spirit with me, being merciful to someone else, having suffered someone, or maybe something has grieved him.
Nilikuwa sina hapo ndani mwangu.
I didn't have that spirit in me totally.
Nimwambie mtu pole,
I tell one sorry.
sina shangaa wanamwambia pole ya nini?
So I'm surprised they're telling him sorry. Sorry for what?
Nafanana nina imani kubwa,
I sound to be having very great faith.
lakini roho hii baadaye nikaikataa.
But later on, I rejected this spirit.
Biblia inasema lieni pamoja nao waliao
The Bible says, weep together with those who weep,
na furahini pamoja nao wanaofurahi.
and rejoice together with those who rejoice.
Wandugu wanalia pamoja na ndugu, amepatwa na ubaya, ameumia, lakini mimi sisikii kusikitikia mtu kama huyu.
Brethren are crying and weeping together with the brother here. He has encountered evil. He has suffered somewhere. But I don't feel the mercy towards such a person.
Kusikitikia mtu
At least being sympathetic to somebody.
sisikii.
I never felt it totally in me.
Sasa nikajiuliza,
So I question myself,
nitahubirije nikiwa mimi sina kusikitikia mwingine?
how will I preach if I'm not merciful to someone else?
Nikahukumu wa ndani hapa.
I judge my inner person.
Roho hii ilitoka wapi?
Where did this spirit come from?
Sina huzuni na mtu yoyote yule.
I was never sympathetic to anybody around.
Hata uniambie nimeumia, umeumia wapi?
However, you tell me you're injured, where?
Kumwambia pole nashindwa mtu yule.
Telling him sorry, I could not even utter such a word.
Nikajijua mimi na roho mbaya.
I knew I have an evil spirit with me.
Hivyo nikuonyesha sipendi watu.
That shows I don't love people.
Sina huruma na watu.
I don't have the mercy to people.
Nitawahubiriaje? Nasema mimi ni mhubiri.
How will I preach to them yet I'm not sympathetic unto them?
Nikaletewa dhambi.
Sin was projected unto me.
Nilipodharau baba yangu
When I despised my father
na kumtoa moyoni kabisa,
and rooted him out of my heart,
kumuona si wa thamani,
seeing is not any more worth it to me.
hata kuona maisha anaishi lakini kwangu si thamani.
Seeing him living, but he never meant anything to me.
Basi siku moja alikuwa mgonjwa,
So one day he was unwell.
sikukuu moja mwenzi hizo,
1 December, he was unwell.
sijui 69, sijui ni 70 ile,
I don't know, 1969 or 1970.
sijui ni mwaka wa 71 na 2 au na ngapi.
1971, 72 there.
Wakati wa Krismasi wazee huwa wanalewa,
During the Christmas, normally the elders take liquor.
Sasa akaenda kulewa na ndugu zake wa ukooni, wakapigana,
So he went to take liquor with his colleagues at home. They went and fought there.
akapigwa ngumi ya ubavuni hapo
He was fisted on his rib side
na ndugu yake huyo wa ukooni, mwana wa mjomba wake.
by his own kinsman, the son to his uncle.
Baba aliteseka na kukohoa damu.
My father really suffered and coughed blood.
Ugonjwa ngumi hiyo ilimletea madhara ndani huko,
That punch brought him inner injuries.
akawa saa yote anakohoa damu, anasumbuka, anakula madawa,
Every time he used to cough blood and taking tablets.
mpaka siku moja
One day,
akawa hawezi kabisa kabisa.
he was totally unable.
Lakini ajapoteseka na kuugua hata amelala chini,
But when he was suffering that way and sleeping down,
mimi sina huruma na yeye kabisa.
I was never merciful unto him.
Kule moyoni nasema alipenda mwenyewe,
In my heart, I said he loved himself to go there.
angeenda kunywa kule na kupigana na ndugu zake, kwani angeumia yeye?
Wouldn't he have gone to liquor and fighting his cousins? Would he have suffered this way?
Ameyataka mwenyewe haya.
He wanted himself these injuries to himself.
Yeye anasikitika, anaumia, mimi hata sisikii kumhurumia.
He was sad because he was suffering. I was not merciful to him totally.
Siku moja akazidiwa kabisa.
One day he was very critical in condition.
Maana nilikuwa nashangaa niko humu naombewa kila siku,
Because I was surprised I'm here prayed for every day.
nafanya mashauri, lakini magonjwa hayaponi kamili,
I'm having counseling, but I'm not healed completely.
kifua kikuu hakiponi kamili, naungama laana lakini siponi kamili.
Tuberculosis, long suffering with me. I'm confessing curses, nothing is good on my side.
Nikawa nashangaa kizuizi ni nini?
I used to be surprised, what is the hindrance here?
Ndio nikaletewa, wewe wataka Mungu akuhurumie hata uponywe kamili, hukumtakia baba yako kupona kamili.
Now I was told, you want God to be merciful to me, that you may be healed completely. You never wished your father to be healed completely.
Siku moja akawa amelemewa kabisa kabisa.
One day, he was totally disabled.
Akaniambia, mwanangu, nipeleke Kilifi.
He told me, my son, take me to Kilifi.
Kutoka pale kwetu niende naye mpaka Shariani, niandamane naye maana anaenda hospitali Kilifi.
From our village, we got to Shariani. Then I got together with him to Kilifi Hospital.
Nilikataa.
I refused.
Nilikataa.
I totally refused. I feel I'm suffering and bothered that way.
Naona ni kusumbuka. Mtu alitaka mwenyewe.
One who wanted for himself the injury.
Sasa mimi nijisumbue Kilifi tukalale kwa tabu.
So I bother myself, we go and sleep in problems in the hospital.
Sijui tutalala wapi huko, atalazwa, mimi nikae huko kivipi?
He'll be admitted and laid on bed. Where will I sleep?
Lakini baadaye nikakubali, nikaenda.
But later on I accepted. I went with him.
Kulikuwa na shemegi yake Huko, ana nyumba huko,
He had his in-law in Kilifi with a house.
akapewa mahali pa kulala. Nilirudi mara moja nyumbani.
He was given a place to sleep. I came home straight away.
Nilipoona amepata pa kulala, nikarudi nyumbani.
When he got a place to sleep, I came back home.
Nisumbuke hapa kulala hapa kwa tabu
I suffer here sleeping in problems. Why?
Basi niletewa hiyo dhambi hiyo.
So that sin was projected unto me.
Wewe hukurumia babako,
You are never merciful to your father.
hukumhurumia babako.
You are never merciful to your father.
Wewe watakaje huruma za Mungu?
How do you want God's mercies?
Ndio unabidii kweli kuungama dhambi, lakini hukusikitikia babako.
That's why you are diligent to confess sin, but you are never sad for your father.
Ndio leo una roho isiyo ya kuhurumia wengine.
That's why today you are not merciful to any other person.
Kiwa hata baba huko ana huruma naye,
If you are not merciful to your father, honestly,
ulitaka mashaka na tabu zimulemee mpaka zimuondoe duniani.
you wanted problems and issues to weigh him down and even take him out of this world.
We ni nani wataka upone kamili?
Who are you to be healed completely?
Na we ni nani wataka upewe roho ya kuhurumia mnyonge?
And who are you to be given the spirit to be merciful to the weak?
Nilikuwa nashindwa kumwambia mtu pole.
I could not tell anybody sorry.
Roho ya huruma hiyo haimo ndani mwangu.
I never had that spirit of mercy totally in me.
Roho ya kusikitika hiyo haimo ndani mwangu.
Being sad, I never had that spirit in me.
Nikashangaa nitahubiriaje watu siwapendi?
I was surprised, how will I preach to people I don't love?
Ndio nilipopewa ufahamu huo,
When I was given that know-how, I accepted and said, God forgive me.
nikakubali Mungu nisamehe. Haleluya.
Hallelujah.
Jicho langu hili ilikuwa si rahisi kutoka chozi hata nasikitikia mtu.
My eye here was not easy to shed any tear.
Amen.
Amen.
Hata baba aliondoka duniani, jicho langu ile alikutoka machozi.
My father passed on. I totally never wept
Maana hiyo laana ilikuwa sijasamehewa.
because I was not forgiven that curse yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuja toka machozi siku moja baada ya kuokolewa na laana hii.
I wept one day after being saved from this curse.
Sasa nikaona picha yake sasa.
So I saw his picture.
Hayuko tena, lakini picha yake kwa harusi.
He was no more living, but his picture I saw in my wedding.
Na hiyo picha ilikuwa imepotea.
And that picture was lost.
Sasa nikatafuta, sina ukumbusho wa baba, hata picha hizo zimepotea.
So I saw that I don't have any memory for my father. All the pictures were lost.
Bahati siku moja nikayopata hiyo.
Luckily, one day I found it.
Nimepigwa mimi na msimamizi na mama na baba na mama mkwe alikuwa hapa.
I was taken, I with my best man, my wife, and my father, and the mother-in-law too was next there.
Basi nilipoiona hii ya baba, kulikuja huzuni kubwa ndani yangu.
So when I looked at my father's picture, very great sorrows came unto me.
Machozi yakanitoka.
Tears.
Mpaka leo hiyo picha nikiona nasikia.
Even today when I look at the picture, I feel teary.
Roho hiyo sikuwa nayo.
I didn't have that spirit in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho hiyo sikuwa nayo.
I didn't have that spirit totally in me.
Nikajiliwa na kusikitika moyoni.
The sorrows came unto me.
Ndio neno hili kila mmoja chini ya jua hapa akajaliwa kuhukumu aliye ndani yake.
That's why this word, everybody under the sun here, should you be able to judge one in him?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi huwaza wahubiri wana kazi ngumu makanisa.
I normally think and say preachers have a lot to do in churches.
Na ukiangalia ni malaumu matupu.
And when you look around, these are blaming.
Mimi mume wangu anifanyi hii.
My husband is not treating me this way.
Mimi mke wangu anisikii hapa.
My wife is not listening to me in this area.
Mimi na tabu ni mlume wangu.
I want problems.
Watu wasioangalia ya ndani mwao.
People who don't look at their own inner issues.
Haleluya.
Hallelujah.